Safi na salama, na tunamshukuru Mungu pia tumewasili salama Dar es Salaam, tayari kuelekea kwenye mechi yetu ya tarehe 29, mechi ya fungua mwaka Dar es Salaam dhidi ya Young Africans, na tumesafiri na wachezaji wote ambao mwalimu alihitaji kuwatumia kwenye mchezo huo, na tayari tupo kwenye uwanja wa mazoezi wakati huu mwalimu akifanya programu ya kwanza kuelekea kwenye mchezo huo ambao kimsingi ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo ambao kwa namna yoyote itakavyokuwa lazima tupambane tuweze kupata alama tatu na kuweza kufunga mwaka vizuri. Na kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia fuatilia pia kwenye ukurasa wetu wa Instagram, nafikiri tayari habari wanayo, wameshaona namna ambavyo tumeanza kushusha vyuma ambavyo vinalenga kuboresha baadhi ya maeneo ambayo mwalimu alihitaji kuboresha ili kuwa na kikosi bora zaidi na kupunguza pengine makosa ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara kwenye maeneo tofauti tofauti kwa upande wa timu yetu. Hakuna ripoti yoyote mpaka sasa kutoka kwa daktari ambayo inaonyesha pengine kuna mchezaji fulani anaweza akakosekana kwenye mchezo huo kutokana na changamoto ya majeraha ama maradhi ya namna yoyote ile ambayo pengine yatasababisha asitumike kwenye mchezo wa Jumapili. Kila mmoja yuko tayari, kila mchezaji anaotizama huu mchezo ni kama ni mchezo muhimu zaidi kuliko michezo mingine yote ambayo tumecheza tangu kuanza kwa msimu huu, kwa sababu ni mchezo ambao unatupa taswira mbili: moja, kupata alama tatu za kwanza tukiwa kwenye jiji ya Dar es Salaam, lakini mbili, kumfunga bingwa mtetezi, lakini tatu, kuendelea kukusanya alama ambazo zitatuweka kwenye mazingira mazuri zaidi kwenye lile eneo ambalo tupo na kukusanya nguvu kwenye duru ya pili ili kukaa kwenye nafasi nzuri na za juu ambazo ndizo hasa shabaha yetu na malengo yetu yapo hapo. Of course hatujafanya vizuri kwenye mchezo uliopita, lakini hayo yamekwisha kupita na tumeshainamisha vichwa juu na hakuna chochote ambacho pengine kitavunja moyo wachezaji, kwa sababu mechi ikishaisha imeisha, lazima focus isogee ama ielekee kwenye mchezo unaofuata. Tukutane Jumapili KMC Complex kwenye siku ambayo tunakwenda kuisimamisha nchi, tunakwenda kuisimamisha Dar es Salaam na kwenda kugawa furaha kwa mashabiki wetu wote ambao wamekuwa wakitusapoti tangu kuanza kwa msimu wa 2024 na 25. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwatakia heri ya Krismasi na mwaka mpya mashabiki wetu wote wa Fountain Gate Football Club ambao wamekuwa nasi bega kwa bega kwenye maombi na hata kujitokeza kwenye mechi zetu ambazo tumekuwa tukicheza hasa tukiwa nyumbani na hata zile mechi ambazo tumecheza nje na nyumbani.